Kwanza nimshukuru Mungu kwa kutujalia kuwepo hapa leo, maana ziara hii nilipanga kabla mwezi wa pili, sijui ilikuwa imeakhirika, lakini leo nashukuru kwamba imetimia. Lakini niwaambie tu Wanatanga kwamba, au niwaombe radhi kwamba kipindi kilichopita cha miaka 5 ya awali sikufanya ziara ya aina hii Tanga, ingawa nilikuja Tanga mara kadhaa kwa shughuli mbalimbali. Sasa kipindi hichi cha awamu ya pili nikasema ngoja nianze na Tanga, kwa sababu nikisema subiri Tanga baadaye kwenda nisije tena. Kwa hiyo nashukuru kwamba nimepata fursa, nimekuja. Lakini washukuru sana wananchi wa wilaya hii ya Handeni na Wanamkata kwa mahudhurio yenu hapa, na kwamba ikanipasa nisimame tusalimiane. Madhumuni ya ziara yangu ni kuangalia miradi ya maendeleo, miradi yote ambayo tumeiahidi kwenye ilani ya uchaguzi, jinsi inavyotekelezwa, fedha zinavyotumika, nani anasimamia nini. Na ndio maana tuko na waheshimiwa mawaziri hapa na manaibu mawaziri, lakini pia wenyeji wetu wa huku pamoja na uongozi wa chama, kwa sababu chama ndio kimetutuma mwende mkafanye hili na hili na lile. Kwa ziara yangu na wao ni kuniangalia mimi nasemaje katika yale ambayo wamenituma. Kwa ziara yangu nitazunguka kuangalia majengo ya halmashauri, na hapa nichukue fursa hii kuwapongeza sana wanamkata. Nimetoka kuona jengo la halmashauri, na hapo hapo nimeambiwa hospitali ya wilaya itakuweko hapo hapo, pamoja na jengo jingine la serikali litakuwa pale. Haya ni maendeleo makubwa, hongereni sana. Kilichonivutia ni kwamba ujenzi unaofanywa pale unasimamiwa kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba zile fedha tutakazokuwa tunazishusha zitasimamiwa vyema kukamilisha hospitali ya wilaya, kukamilisha jengo la halmashauri na majengo mengine yaliyokusudiwa, na wilaya ya Handeni au Mkata kama halmashauri kubakia kwamba ni halmashauri ambayo imesimama vizuri, ina jengo zuri, maofisa wote wako humo na utawala kuendeshwa vizuri ndani ya halmashauri yenu ya Mkata. Kwa hongereni sana. Wakati niko pale na nilipokuja hapa, kuna changamoto ndogo ndogo zimetajwa hapa. Nataka niwahakikishie kwamba changamoto zote za kiutendaji za miradi, kutekelezwa kwa miradi ambayo imo ndani ya ilani ya uchaguzi au miradi ambayo rais alipita na kutoa ahadi, nataka niwahakikishie kwamba tutaitekeleza. Lengo letu ni kuhakikisha kila kona ya Tanzania inapata maji safi na salama. Kila kona ya Tanzania wana afya bora, kuna huduma za afya bora. Kila kona ya Tanzania kuna nafasi, fursa za watoto wetu kupata elimu ngazi zote, msingi, sekondari na vyuo. Na hapa kuna ombi la mheshimiwa mbunge, lakini nadhani ni maamuzi zaidi ya serikali ya mkoa wakishauriana na chama na serikali. Pale pote kwenye nafasi palipo pazuri ambao wako tayari kupokea huo mradi, basi msisite kuwapa. Nachelea kupiga debe hapa kwa sababu pengine na wengine wameshajitayarisha na wengine wamejitayarisha. Kwa nirudishe kwenu mkoa, chama na serikali, mkae na mlitizame muone wapi pazuri mnakwenda kujenga. Muda hauko nasi ndugu zangu, ningeongea nanyi mengi, lakini niwashukuru.